Asante sana rafiki yangu, sio kwa kunifariji tu, bali umenitengenezea na maisha.
Usijali rafiki yangu, ni mwanzo tu.
Mimi nikirudi sitompigia kelele, nasubiri tu uamuzi wangu.
Furaha ulionayo sasa hivi itazidi zaidi ya hapo.
Hapa iliponifikisha panatosha. Ngoja kwanza nikamuwae yule bwana hapo chini, maana si unamjua tena.
Basi sawa, hamna shida. Wewe nenda.
Sawa, tutaonana baadaye.
Haya, poa.
Unayofanya mke wangu ni mwenzako nanonea, we mtunza siri zangu, leo nje unazitoa, unanionea, unanionea. Oh, kitanzi, kitanzi, oh, kitanzi cha moyo, kitanzi, oh, kitanzi.
Ah, shika maji.
Mwantime mwanangu, muda wote utafikiri kama umeenda kuchota bombani, alafu umeniletea vimaji kama hivi. Jamani, hivi ndio vinakata kiu hivi.
Sasa mama, ulikuwa unataka nilete likombe lizima.
Acha ninywe, bosi kasema mi nani.
Hebu kunywa maji utulie bwana. Ndio umekunywa kidogo hivi, ningeleta kombe kizima.
Nikiamaliza haya nikutume tena univutie dumu kaa nyugu.
Hivi mama, hivi unajua mimi nampenda sana Kisi. Yaani nampenda sana jamani yule kaka, lakini baba yake maneno anayoniambia mimi ni ananikatisha tamaa mamangu. Siku ya kwanza nimeenda kutambulishwa kwake, ni ameniongelea shombo ule mzee. Siku ya pili nakutana naye babani, mimi namsalimia hata salamu yangu hataki, ni ameninyea. Mama, mpaka moyo wangu unahisi uchungu. Kwani baba mimi labda nyie mna visasi au? Mimi siwaelewagi nyie wazee wangu jamani. Labda kama ana kisasi na wewe.
Wewe tena. Haya, mimi kisasi hicho nalizeka Maria ya chani. Nitamwanzia wapi? Juu, kati, chini? Eh? Sina kisasi naye, sina ugomvi naye. Basi tu labda mwenyewe uzee wake unamjia vibaya. Na hilo unaoliongea mimi sikupingi mwanangu. Yule mzee kachanganyikiwa. Mimi nimemuita tu kivyele. We! Hey! Mdomo koma. Mama nikamwachia yeye, unajipendekeza. Eh? Unanitaka mie? Mkivyele na mimi umeanzia wapi? Nikamwambia jamani, watoto zetu si wanakaribia kufunga ndoa. Na nani? Mi mwanangu anaweza kuoa vijitu vifupi kama bimbili samavi. Sijui nini. Kanichamba na mimi sikumwacha. Nikamsuuza vizuri nikamwambia wewe, hili jambo la heri unakataa, una nia gani na mwanao? Una matatizo gani we baba? Eh? Lakini mwanangu, ninachokwambia wewe, maneno ya yule mzee yasikutishe. Kwanza hakuoi yeye. Kama wenyewe mmependana, mtaoana. Lile zee achana nazo, kelele zake za mlango zile azimkatazi mwenye nyumba kulala ndani. Achana naye.
Mama, ila hata kama jamani yule mzee ni ana kiburi. Sijui hataki mwanae aoe au yeye na mwanae labda kuna kitu kinaendelea. Mimi unajua bado nipo kwenye njia panda, ameniacha njia panda.
Hapo hapo umenikumbusha kitu hapo. Hapo kidogo kama unataka kunipa ufunuo, nataka nikuulize swali la uzushi mwanangu. Kwani wewe huyo baba tayari ulishaonja nini sasa? Sasa nakuuliza.
Ah, bado.
Bado. Hivyo unajua babake anachopiga makelele kitu gani? Saa ingine wanaficha aibu zao je? Eh? Mwanangu utakuja kulitutusa jitu kumbe hamna kitu. Utakuja kupata aibu wewe, utashindwa hata kuongea na majirani, utashindwa hata kumwambia shoga yako. Baada uonje kwanza ndio kitu ukiletea dharani eti unasema oh, mimi sijaonja. Unasubiria nini?
Mama, wanaume wa siku hizi ukitembea naye tu kuolewa tena wewe ndio sahau. Bora kuoe kwanza.
Eh, mwanangu kweli bado uko kizani. Una mambo ya kizamani. He? Sio ya zamani unaletea sasa mwanangu. Sasa hivi kwanza onja. Saa ingine jogoo haweki mtungi. Na ndio maana babake anapiga kelele hataki aibu yao itoke nje. Unalijua hilo wewe? Au unataka uje kufa mgumba mwanangu usizae? Maana ukipatana na ndo basi tena ujue.
Kweli mama?
Ha! Soma kubwa, madogo yana nafuu. Jamani. Tumeliona ili dudu. Mimi linaniuzi, yani kwenye maongezi tu. Ah, ah.
Lenyewe linaanza kutupigia kelele.
Wenzao wanafuga shamba, wao wanakuja kufuga mjini, sio wanatafuta matatizo.
Kuna siku nitakuja niliue hili.
Wewe wapata kesi. Mimi sina hela. Sina hela hapa wala sina hela ndani.
Kesi ya nini? Kwani nitakapoliua yeye atakuwepo? Bu, nenda kulitupa kwa bondeni.
We.
Unaona? Si nimkwambia linataka sifa. Haya. Afu linavolia vibaya, misikio wote nzee.
Hela hiyo.
Tuachane na hayo. Mwanangu, mimi mama yako. Sawa? Kila kitu niachie mimi. Mimi si ndo nimeanza kuona jua. Mimi ndo najua zuri na baya. Kwa hiyo mwanangu, toa pressure, ondoa wasiwasi. Nataka sasa hivi ufurahi, unenepe. Na kama kuna vilosheni vile ujipitishe pitishe, ung'ae. Unataka kuolewa. Amini usiamini, mtoto wa mzee Msisili anakuoa. Kila kitu mimi nitakimaliza. Mimi si mamako? Niachie mziki. Nataka uone kwa vitendo, sio kwa kuhadisiwa mtoto. Upo nyonyo? Mkwe wa mzee Msisili, utaolewa uolewi?
Naolewa, ndoa nayo?
Wewe, hiyo imeenda. Piga mstari tia tiki. Mambo tayari ushakuwa bi harusi mtarajiwa, au vipi?
Ndoa tunayo
na tunatamba naye. Utaolewa uolewi?
Naolewa eh.
Sasa je, chezea wewe kisula wangu kichuna.
Yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yelele mama yo, yelele mama yo, yelele mama yo, yelele mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yelele mama yo, yelele mama yo, yelele mama yo, yelele mama yo, yo mama yo.
Yaani tunashindwa kuchukua hata kitoyo kweli.
Ushaanza na mambo yako. Wewe ulitakaje sasa? Yaani mimi nikuje tena toyo kwa hapa umbali wenyewe huu. Alafu tumefukuzwa kodi. Hiyo hela toyo si bora tungenunga tuweke ndani. Angalia huo mlango bwana kama uko wazi tuingie.
Yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yelele mama yo, yelele mama yo, yelele mama yo, yelele mama yo.
Mai, nilikuwa nina shida 20,000.
Unikitaka lini?
Leo.
Yaani ingekawa kwamba unataka kama kesho, ningesema kwamba ninaweza kutimiza. Maana kukikawa na mchongo wangu mtaani kule pale, nikikawa nimebakiza hela nusu. Unaona? Sasa leo nimekikawa na hela ndogo pano. Nimekikawa na 10,000. Unikitaka kununua chani?
Mimi kuna kitu nimekipenda kwa nataka kanunue na kinauzwa 20,000. Na sitamani kukikosa kabisa kwa siku ya leo.
Mambo ya wanawake.
Au nikitaka kununua wanakisema baya?
Hamna, ni kitu kingine.
Basi mimi hapa nikisema kwamba na 10,000 tu, maana kama kutakuwa na uwezekano kwamba wako nikupe ino nusu ino nikikawa bana. Baadaye watu nikisema kwamba nipe hela kule, basi nikisema kwamba nitimize nikupe nikikawa nabakia.
Yaani wewe mwanaume kila nikikuomba hela huna. Kila nikikuomba hela mume wangu huna. Siku unayo nusu ambayo mimi hainitoshelezi. Kwa nini lakini? Kwa nini maisha yangu yanakuwa hivi?
Kiwango. Mimi nimekuambia kwamba hapo nimekikawa na 10,000 tu. Baadaye bosi wangu mimi nitani kule, lakini sema kwamba nakupa hela nyingine. Mimi nakaa nakuja kunamaliza kwako wako.
Mimi sijataka 10,000, nataka 20,000 lakini kwa nini kila siku wewe hauna, kila nitakapokuomba mimi hela hauna? Kama unayo basi unayo nusu. Kwa nini lakini inakuwa hivyo?
Kiwango. Unikika unakosea bana kusema hivyo. Mimi nikikaa kutwa nzima napigika na jua pano. Nikikaa natafuta hela. Nikiwa ninapata mara ngapi nikika nakupa wako hela. Nikika wanapambana kunu nikipata hela basi ukiniambia bana mimi nikawa na shida na kijola, mimi nikika na shida na ntandio, nikika wanatoa hela. Tena nikika wasijiulizi, nikika wanatoa hela nakupa wako.
Mimi bwana sipendi ya maisha yako. Sipendi kabisa ya maisha mimi jamani. Yaani tunaomba 20,000 unapewa 10,000. Siku ukiomba siku nyingine sina kabisa, hauna kabisa. Sasa wewe ni mtu wa aina gani? Kuna faida gani ya kuwa na mahusiano na wewe mwanaume ambaye huna hela? Kila nikikuomba hela hauna. Siku unayo nusu. Sasa mimi nakosa mahitaji yangu kama mwanamke, mahitaji ya msingi.
Ngoje kwanza basi. Mimi nikikuomba bana, nikisema kwamba hapo au mimi nikikupa nusu wako baadaye subiri. Nikika wanapata nyingine, nikika wanakupa wako. Ungekaa kwanza chini hapo tukawa tunaongea.
Yaani mimi sijui hata nina mkosi gani yani. Kila nitakapokuomba hela wewe hauna.
Kaa chini hapo kwanza tuweze kuongea kwanza.
Mimi siwezi kuendelea kukaa hapa.
Oh, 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 oh. Hii dunia ina siri kibao, siri kibao.
Sikiliza.
Mimi na hali mbaya sana. Na unajua kila kitu maisha yangu mimi yalivyokuwa. Nimeona hii kila siku kuja hapa kukulilia shida sio kweli. Kwa nini usinipe mchongo ambayo wewe unafanya na mimi nikafanya, nikawa nimeacha usumbufu, maisha yangu yakaendelea yakawa mazuri kama ya kwako? Mimi najua uwezo huo unao. Sasa nikasema ukakaa kimya hivi mficha uchi azai. Acha ili nilifikishe kwako nione unanisaidiaje. Nisaidie ndugu yangu na mimi niwe kama wewe.
Ya, ni kweli. Wewe ni kijana mzuri sana. Na fursa kupata hela ipo. Unaweza ukapata hela, utatumia unavyotaka, utatembelea magari, utalala kwenye nyumba nzuri, lakini je, utaweza?
Kwa nini nisiweze sasa? Kama wewe unaweza, mimi nashindwa na nini? Kwa sababu mimi na mikono miwili kama yako, na miguu miwili kama yako, na macho mawili. Mimi nitaweza. Wewe nipe mchongo kaka, mimi nipige mchongo na mimi maisha yaende sawa. Sipendi kukaa pale kwenye kile kibanda, lakini ni vile tu maisha ambayo kila ukiingia huku unakuta kishikiki, ukipita huku kishikiki. Nisaidie ndugu yangu.
Okay. Mchongo wa pesa upo. Pesa zipo kama unavyoniona. Kijana mdogo mwenye pesa nyingi, pesa zipo. Lakini ni pale ambapo ukikubali na kuwa tayari, njoo nikupeleke kwenye mchongo wa pesa. Anatakiwa tu kuwa mtu mwenye stamina, mvumilivu na mwenye kufanya maamuzi ya kiume. Basi sasa hivi nitaka kutoka, umenikuta hapa nataka kutoka. Kwa hiyo njoo kesho twende.
Yaani hata usingizi sidhani kama nitapata. Nitadamka kweli mimi nifike hapa. Ili niende hiyo sehemu na mimi maisha yabadilike.
Kuja kweli?
Kwa nini nisije na mimi na shida? Nakuja lazima nije. Kwa hiyo wewe uweke hatu maximum kesho asubuhi mimi mgeni wako hapa.
Nitakusubiri kesho mapema sana.
Sawa, hamna shida. Mimi nikuache ndugu yangu, lakini kesho mimi mgeni wako.
Karibu.
Oh, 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 oh. Hii Dunia ina siri kibao, siri kibao. Oh, wanamiliki mali kupitia damu za wenzao, damu za wenzao. Oh.
Wacha kuru kutanta mantete. Karibu sana mama.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Naona ujio wako una ngitu katika nafsi yako ambacho kinakukereketa sana. Haya, rumbura.
Baba mkwe ndo anaweka vizingiti, anaweka vipingamizi, hataki mwanawe amuoe mwanangu. Na baba ana mdomo huyo, mimi mdomo wangu nimefunga breki. Kwa hiyo nikaona mimi cha msingi na mbolea, hili jambo ni la heri. Kuolewa hata Mwenyezi Mungu anatia baraka zake. Kwa hiyo nikaona mimi niagane na nyonga na mwanangu, miguu yetu ipate kwenda kwa mwenye mkuu akatusaidia hili jambo.
Wacha kurukutanta mantete. Unahisi ni kwa sababu gani?
Mwenye mkuu, hilo swali gumu kwangu, sababu sina utaalamu wa kujua sababu nini. Mimi naona tu yule baba hampendi mwanangu, anamchukia. Tukikutana anaongea maneno ya ovyo, anaongea shiti, shombo, yani kiasi kwamba hana busara ya kusema mzee kusema asimame kama baba aozeshe mwanawe. Sasa mimi sielewi nia yake kwa mwanawe asioe. Ana nia gani kwa mwanawe eti? Maana siku hizi ukiona mwanawe anaoa unashukuru alhamdulillah. Mambo yenyewe amegeuka haya, eh? Lakini yeye anamkatazia mwanawe asioe. Sijui uchizi, sijui kitu gani. Ndio maana mimi nikaja kwako wewe mwenye macho mengi. Mimi sioni.
Oh, mwana mwali we, mwana mwali mama we, ah, mwana mwali we. Oh, mwana mwali we.
Haya, moli moli. Hilo swala linawezekana tukaziba chiromoromo chake, lakini kazi ambayo tunatakiwa tuifanye, huyu mwenyewe ndio anatakiwa ifanye hiyo kazi. Umeelewa?
Nakuelewa.
Umeelewa vizuri? Ni kazi ndogo sana ili kuweza kufunga mdomo wake.
Mwenye mkuu, mimi sitaki ufunge mdomo tu. Nataka ufanye.
Limekwisha.
Oh mama, ah, mama we. Yeah mama.
Bika huyo we, bika huyo we.
Moli do makasa, do makasa.
Bika huyo we, bika huyo we, uko radhi umwage damu, umwage damu. Oh.
Naomba unisikilize kwa makini sana mwanangu. Sawa? Hiyo nasi niliyokupatia unatakiwa uende ukaivunje huko makaburini. Sawa? Tena unatakiwa utafute kaburi la kale, usivunje kwenye miguu, vunja kwenye kichwa chako. Na baada ya kuvunja tu usiangalie nyuma, geuka, ondoka na hazina yako.
Mwenye mkuu, mimi nilikuwa naomba nimsindikize, sababu huyu ni bado mdogo na pia hawezi akatambua hili ni kaburi la kale, ila sisi tuliokuwa zamani tunajua hili la kale, hili sio la kale, hili la lini, la lini.
Mama, hiyo ni kazi ndogo sana. Kuna mawili, unaweza ukakwenda naye ama akaenda yeye mwenyewe, lakini kubwa kabisa ni vyema akienda yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndiyo mlengwa, ndiyo anayekusudiwa. Unaelewa vizuri? Eh. Hai, mbona kuna lingine lolote?
Lakini babu, mimi nilikuwa naomba mama anisindikize maana mimi siweza kujua kaburi la kale.
Mwantimba, penye nia pana njia. Si unampenda mchumba wako? Si unataka uolewe mwanangu? Tutafanikisha. Mungu anakwambia niombe nitakupa. Sawa mwanangu.
Mwana mwali we, oh, mwana mwali we, keza mwana ino, mwana mwali we, hey.
Yeah. Oh, kitanzi, kitanzi, oh, kitanzi cha moyo, kitanzi, oh, kitanzi, kitanzi, oh, kitanzi cha moyo, kitanzi.